Yeah guys, assalamu alaikum, karibuni sana kwa my YouTube channel. Leo kuna kitu nataka kuonyesha kuhusu pressure kwa sababu watu wengi wameniuliza kuhusu pressure. Hizi nitawaandikia jina yake, nitawaambia. Sijui kama mtaona. Naweka tu kidogo hivyo. Watu wamekuwa wakisumbuliwa na pressure na unaweka maji moto. Watu wamekuwa wakisumbuliwa na pressure sana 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 sana. Yaani pressure imekuwa ni tishio kwa maisha. Na mimi hizi vitu nilizijua wakati sistangu alikuwa na pressure. Sistangu alikuwa na pressure mbaya sana, ilikuwa imshika, na tunangojea ndio zikuwe nini, zijitengeneze. Alikuwa na pressure, ilikuwa imemchapa, ilimchapa kwa macho. After kumchapa kwa macho, ikaenda ikaweka maji kwa macho, akaanza kuenda Kikuyu Hospital, na huko ndio alitibiwa macho yake. Alitibiwa ni miezi ngapi? Ilikuwa ni miezi 3. Kila mwezi anaenda kudungwa shindano kutolewa hiyo maji, na hiyo gharama yote. Dozi moja ilikuwa ni 10,000, pamoja kuona daktari, pamoja na hivyo hizo vitu nyingi sana. So hapo ndio sistangu nilimwambia kuhusu hii dawa, akienda Kenya na akaitafuta. Ni nzuri sana cause pia ina control sukari yako inakuwa nzuri, na pia unaweza ukaichemsha na ukaoshea nywele. Ni nzuri sana kama unataka nywele yako ikuwe na kala nzuri, na pia unataka nywele yako isikatike. Iko na matumizi sana, matumizi mengi sana, na ni nzuri pia kwa afya. Na hii ukikunywa tu glasi moja asubuhi, glasi ingine asubuhi saa 7 na jioni, pressure yako inakuwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Na mkumbuke pressure ni ugonjwa mbaya sana. Ni venye sijui kama watu wanaichukulianga serious, lakini pressure ni ugonjwa mbaya kwa sababu inaweza ikakupiga kidneys zako, inaweza ikakupiga moyo, yani inaweza kukupiga mahali popote na ikaacha damage kubwa, hata kifo. Kwa hivyo ndio unaona tu ukienda hospitali, kitu ya kwanza mtu mwenye ako na pressure huanga anatibiwa mbele ya watu wengine wote. Kwa hivyo hii dawa, badala uchukue dawa za pressure, utumie madawa za pressure, hazifai kwa sababu zikikuzoea hazitafanya kazi vizuri, alafu zitakuharibu figo juu ya kukunywa dawa kila siku. So badala ya kucontrol pressure yako na dawa za hizi za hospitali, ni heri ucontrol na njia ya kiasili. Nishasema vitu nyingi sana kuhusu pressure. Mbegu za paipai na control pressure, ni nzuri kwa pressure. Ile drumstick yenye nilikuwa nakunywa asubuhi ni nzuri kwa pressure. Yaani vitu ziko nyingi sana za kucontrol pressure, labda wewe mwenyewe utake tu kutumia, labda tu utake kutumia madawa za hospitali. Alafu pia hii inasaidia moyo, ule mtu moyo, mapigo ya moyo, na pia ile kama moyo uko na shida, hii ni nzuri, na pamoja na kucontrol sukari. Usiweke kitu yoyote, ikunywe tu hivyo ikiwa peke yake. Labda ukitaka kutumia kama juice ndio unaweza weka pineapple, unaweza weka matunda mengine, lakini kama unataka kuitumia kama dawa ya kucontrol sukari pamoja na pressure, itumie ikiwa hivyo hivyo mwenyewe. Ehe. Na pia nimewaambia nitakuja kuwafundisha venye inafanyangwa. Unachemsha majani na unaweka na unapaka kwa nywele, na nywele inakuwa strong sana, haiwezi kakatika. Haya, mnaiona? Ndio hiyo sasa inajitengenezanga hivi hivi, unaiacha mwenyewe inajitoa. Unaweza ukaweka kwa jug na maganda yake, na ndio itakuwa vizuri. Iweke na hiyo maganda yake ndio dawa iendelee kutoa dawa. Alafu utakuwa tu unachukua kichungi, unachunga na kichungi, alafu unakunywa dawa yako. Ni nzuri sana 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 sana. Sina mtu wa kunishikia hii kamera, kwa hivyo nitang'ang'ana tu mwenyewe. Watu wengi wanasumbuliwa na imemwagika. Watu wengi wanasumbuliwa na pressure, na kama unajua uko na pressure, mimi naweza kuambia usikuje Gulf. Kama unajua uko na pressure, haina haja ukuje huku Gulf, kwa sababu kazi za huku hazitaki pressure. Hizi kazi za huku hazitaki pressure. So dawa yangu imeiva, ndio hii. Mmeona hata si kazi nyingi, Dakika tu moja dawa yako kama hii inaiva, unaitayarisha, unakunywa na unamaliza matatizo yako ya pressure pamoja na kucontrol sukari yako, magonjwa ya moyo kama unasumbuliwa na magonjwa ya moyo, pamoja na kutengeneza ngozi yako na mengine mengi. Kwa hivyo hii dawa unaweza ukaikunywa kila siku, ukitaka mara tatu kwa siku, ukitaka muda wowote, haina side effect, haina shida yoyote. Hata kama una pressure unaweza ukaitumia kwa kujicontrol, na pia ina control sukari. Na guys, wacha niwaambie kitu kimoja, cause mimi videos zangu na nikiongelea kila kitu huanga ninaongelea nikiongelesha Team Strong ama nikiongelesha wale watu wako Gulf, ingawa sionangi hata waki subscribe my YouTube channel ama waki subscribe ama wakinionyesha ile kunifollow, but mi nawaambianga labda kuna wenye tu wanaonanga na zinawasaidia. Hii Gulf, yes, vifo zimekuwa nyingi na vifo zinatokea, lakini kuna kitu moja tunafaa pia tujue, kifo kiko kila mahali, watu hukufa. Na kifo mahali kimekupata akitakangi kujua ulikuwa wapi, ulikuwa wapi ama wapi. Na kwa sababu huku kuna zile tabia za watu kuteswa na watu washateswa. Mtu akikufia huku si tunaonanga huyo ameuawa, lakini vifo zingine mnaonanga watu wakipelekwa mahospitali na mabosses zao na bado mtu anakufa. So huku pia yani kifo kiko kila mahali, si ati sometimes mtu akikufa tuna blame pia watu. Tusikuwe tuna blame juu ile kudhania watu vibaya pia ikuangi vizuri mbele ya mtu. Unaona, mtu achunguzwe, angaliwe ni nini imemuua. Lakini sisemi watu wateswi, watu wanateswa, lakini ndio hivyo. Pia kuna Waarabu wazuri, kuna Waarabu wenye wanaogopa dhuluma, wako wazuri wenye ukigonjeka watakupeleka hospitali, watakushughulikia, watakupatia hata madawa zao, vitu kama hizo. Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu Waarabu, tujue kuna wao wazuri, na wakati pia tunaongea kuhusu sisi wa Kenya, kuna wale wabaya, si ndio? Hata sisi sio wote tunakuanga wazuri, ila mi naomba Mungu, yani hizi stori za watu kuteswa, watu kutesekea kwa ofisi, serikali ijue venye inaweza ikafanya ndio tuache kuendelea na kuumia. Sawa. Na kama unajua uko na shida yoyote ya kiafya, usikuje Gulf. Gulf si mahali pako. Mi huwaga ninaambia watu sana, kama unajua uko na pressure, usikuje Gulf. Juu hizi kazi tunafanyanga ni za pressure. Ni za pressure. Wengi wamekuja huku bila pressure, wamegonjeka pressure. Unaona? Kama unajua uko na shida yoyote, umefanyiwa operation na wewe labda umezaa na operation, labda hujapona vizuri, labda unajua kila operation inategemeanga na mwili ya mtu. Sawa? Kuna mtu mwenye amefanyiwa operation moja lakini waga inamsumbua, inamsumbua na hata amekaa miaka nyingi lakini bado inamsumbua. Unaona? So kama unajua uko na shida yoyote, imagine haina haja ukuje uanze kutia watu gharama ya kukupeleka mwili yako nyumbani. Kaa ukufie Kenya. Juu kifo kiko kila mahali. Kama unajua uko na shida, ukikuja huku utaumia. Sawa? Na kama uko na pressure, usikuje Gulf. Usijaribu. Na hata hao wenyewe, kuna msichana Mphilippine alikuja huku kwa hii nyumba ya kijana Waiguru. Yeye alikuwa na pressure ile mbaya mpaka akaenda kwa hospitali ya kudungwa dawa za corona. Mwajiri wake alikaa naye mwezi mmoja akamwambia, hiyo pressure yako si ya kufanya kazi. Juu ako na madawa, imagine alitoka kwa na madawa, ni ule mtu hata unaweza ukamwongelesha kitu akaanguka chini, yani Waiguru wake alimwambia mm-mm. So unashindwa alikuwa amekuja kufanya nini na ako na pressure. Alikataliwa kila mahali. Juu hata dawa za corona, hizi injection ya corona haizi akapatiwa ukiwa na pressure. So pressure ni mbaya. Na baadaye huyo msichana alipata kazi mahali na akipelekwa nyumbani alienda akiwa hali mahututi. Naye Mungu ni nani? Mungu alikuwa anamsaidia huyo msichana juu kila mahali alikuwa anapatana na mabosi wazuri. Hakuwahi patana ule bosi mbaya mwenye atamchukua hivyo hivyo amfanyishe kazi mpaka aendelee na kuumia. Kwa hivyo kama uko na pressure, nimewaonyesha dawa ya pressure, na kama unajua uko na shida ya pressure, usikuje Gulf. Kaa shida zako zikuue Kenya, zikuulie huko Kenya. Na pia usisahau, si lazima tukuje Gulf ndio utoboe maisha, hapana. Risk iko kila mahali. Unaweza ukakaa Kenya na Mungu akakubariki, na unaweza pia ukakuja huku na Mungu akakosa kukubariki. So inategemea mahali riziki yako iko na mahali ile neema yako iko. Kwa hivyo nimewafundisha kuhusu dawa, mnaweza mkatumia, na hata kama una pressure itumie, ni nzuri.
Sawa, na pia ina control sukari, ni nzuri, na msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya hiyo kengele, ndio kila nikitoa video mkuwe mnapata. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja. Shukran sana.